Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Ethiopia wamekutana ili kujadili njia za kuiwezesha nchi hiyo ili kunufaika na wanachama wake ndani ya kundi la BRICS na kuhakikisha inanufaika na manufaa ya pande zote ya kundi hilo. Taarifa hiyo imetolewa baada ya kikao cha kamati maalum ya serikali ya Ethiopia kufuatilia wanachama wake ndani ya BRICS baada ya kuwa mwanachama kamili wa kundi hilo, ambapo nchi hiyo imeunda kamati maalum ya mawaziri na watu wenye ushawishi mkubwa kitaifa kwa nia ya kuhakikisha wanachama wa nchi hiyo katika kundi hilo unakuwa na manufaa yanayotakiwa. Meles Alem, msemaji Wizara ya Mambo ya Nje wa Ethiopia, amesema kuwa nchi yake inashukuru kwa kupata fursa ya kushiriki kwa mara ya kwanza kama mwanachama kamili ya mikutano wa BRICS uliofanyika hivi karibuni mjini Moscow, Urusi. Alem amezungumza na vyombo vya habari na kutoa maelezo kuhusu kushiriki Ethiopia katika mkutano wa Moscow na kusema kuwa huo ni ushindi mkubwa zaidi wa kidiplomasia wa nchi yake. BRICS ni kifupisho cha herufi za awali za majina ya nchi waasisi wa kundi hilo kwa utaratibu, ambapo nchi hizo ni Brazil, Russia, India, China na Afrika ya Kusini, yani South Africa. Wakati wa mkutano wa 15 wa BRICS uliofanyika Johannesburg, Afrika Kusini mwezi Agosti 2023, nchi mbalimbali zilikaribishwa kujiunga na kundi hilo ikiwemo nchi ya Iran, Misri, Ethiopia, Saudi Arabia na Muungano wa Falme za Kiarabu Emirates, ambapo nchi hizo zilikuwa wanachama rasmi na kamili wa BRICS kuanzia tarehe mosi Januari 2024. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki amesema serikali iko katika mikakati ya kuhakikisha zao la asali linachangia kwenye pato la taifa kwa kuongeza uzalishaji na uuzaji wa zao hilo nje ya nchi ili kuingiza fedha za kigeni. Ameyasema hayo wakati wa kikao kati yake na wabunge wa mikoa ya Mbeya, Iringa, Songwe, Njombe, Mara na Simiyu kilichofanyika jijini Dodoma. Mheshimiwa Kairuki amesisitiza kuwa kwa sasa kama nchi tunauza zao la asali kwa karibia 5%, lakini lengo ni isiwe chini ya 50%, hivyo watahakikisha tunazalisha asali nyingi zaidi, ambapo amesema ili kufikia lengo hilo serikali itafanya upembuzi katika tozo mbalimbali zinazohusiana na uzalishaji wa asali na ufugaji nyuki. Sambamba na hilo, amesema Wizara ya Maliasili na Utalii itaendelea kutangaza utalii wa nyuki, apitourism, unaohusisha watalii kutembelea vijiji vya ufugaji nyuki na kushiriki zoezi zima la urinaji wa asali na kutumia nyuki kama tiba ya magonjwa, apitherapy, kwa kudungwa na nyuki. Aidha, amesema wizara itazindua mkakati wa ufugaji nyuki wa miaka 10 2024 2034 mwezi Mei mwaka huu jijini Dodoma, ambapo itaangalia sekta nzima ya ufugaji nyuki na uzalishaji wa asali. Wakati huo huo, Mheshimiwa Kairuki amesema serikali inaangalia namna ya kuboresha mazao yatokanayo na misitu kwa kupitia upya tozo na kodi ambazo hazitakiwi, kuangalia mitambo itakayosaidia zaidi kwenye uchakataji wa mbao na kuongeza thamani katika mazao ya mbao. Akizungumza kuhusu utangazaji utalii, Mheshimiwa Kairuki amesema serikali itaendelea kutangaza, kubuni na kuvumbua maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.